Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu, ni ex-soldier mwenyeji wa Arusha. Nimetoka Arusha tarehe 21 mwezi wa 7 2021. Nia na madhumuni ya kuja safari, nilianza safari yangu kuja kuangalia fainali za FA kati ya mtani wangu Yanga na Simba. Katika safari yangu nimechukua siku 10 tu njiani mpaka kufika Kigoma. Matarajio yangu makubwa zaidi katika safari hii ni kushuhudia fainali hizi nikitegemea Yanga watashinda goli 3-1 ikitegemewa. Fika kwenye buga moja la hifadhi pale Arusha wanaita Mdolii, nilikutana na twiga wanne, moja na mtoto. Kwa hiyo sheria yangu ilikuwa nimeashiria kwamba ni goli 3 aidha 1, aidha watani wangu wasiambulie kabisa. Ndio dhumuni langu kubwa. Kisaikolojia niko vizuri kwa sababu matokeo ya mpira yana mambo mawili, kushinda au kushindwa. Hii ni fainali, ina mambo mawili tu, sio matatu kama ilivyo kawaida. Ni mawili, kushinda au kushindwa. Kwa hiyo nikishindwa kisaikolojia niko vizuri, tawakubali kama iwapo mchezo utachezeshwa ipasavyo kihalali.
Mtazamaji wa TBC Online, niko kwenye geti la timu ya Yanga wanapoingia kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, na nimeona hapa, nilikuja asubuhi nikakuta kuna foleni sana ya watu kuingia uwanjani na wengi wameshaingia ndani, lakini sijui ndio wameisha au kuna break kidogo na wataingia tena. Lakini nimepata mashabiki wawili hapa wa timu ya wananchi Yanga. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Tuambie unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina mimi naitwa White Yanga au White Mapesa, natoka Kibaha au kwa jina naloitika ni wakali wa VIPB. Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kindakindaki. Hebu niambie mmejipangaje leo game ya leo?
Tumejipanga vizuri na kikubwa yote 9, 10 ni ushindi. Hawatoki hapa Lake Tanganyika. Ni lazima tushinde. Ndio.
Wanasema nyinyi mimi huwa mnaingia na matokeo uwanjani. Hili likoje na endapo mtafungwa, kwa sababu umeshajihakikishia kuwa unaenda kushinda?
Hapana, hakuna hata siku moja ya mtu ambaye anaingia na matokeo alafu asiwe na timu nzuri. Sisi tuna timu nzuri, ndio maana tunaingia na matokeo. Yaani awamu hii tumewapiga mara mbili na hii tunaenda kupiga mara tatu ili kudhihirisha kwamba Yanga ni bora kuliko timu yoyote. Bila makando kando sisi hatufungwi. Ndio maana unaona tumesafiri kwa wingi, tumekuja hapa. Usafiri tuliotumia ni mkubwa kuliko maelezo yote. Treni zimejaa, magari yamejaa, ni Yanga da Afrika. Tumekuja hapa ili kudhihirisha kwamba Yanga ndo timu ya kwanza kuanzishwa hapa nchini mwaka 35 na sio hawa wengine makiakia hawa ambao wanaenda kwa kuungaunga ili gari lao liwake.
Mtazamaji wa TBC Online, yamebaki masaa machache sana dimba hili liende kuwaka moto na dakika 90 zitaamua nani bingwa na nani anainua makwapa kunyanyua kombe juu. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Naomba kujua unaitwa nani na umetoka wapi?
Mimi naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga kutoka Dar es Salaam. Natokea kundi la wakali wa VIPB ila nyumbani kwangu ni Wazo Hill. Tumesafiri na timu kutoka Dar es Salaam kuja hapa, na mimi huwa tunasafiri na Yanga kile inapokwenda tupo pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars inapokwenda tupo. Kwa hiyo tuseme leo tumekuja hapa Lake Tanganyika kuhakikisha mchezo ambao unachezwa leo Simba dhidi ya Yanga katika kombe la Azam Federation Cup, Yanga tunachukua kombe hilo. Tumejipanga vizuri kama mashabiki, na niwahakikishie watazamaji wa TBC1 ni kwamba tumejipanga kwa kikamilifu kabisa kwa upande wetu kama Yanga. Leo Yanga tunaibuka na ushindi wa goli 2-0. Niwakumbushe tu Yanga hatujawahi kukosa kombe. Yaani Simba hajawahi kuchukua kombe mikononi mwa Yanga. Kwa hiyo leo tunachukua tena kwa mara nyingine. Tumekuwa si mara nyingi tumekuwa tukiwafunga Simba mara kwa mara. Wengi wanajiuliza hii Yanga ambayo wengi walikuwa naibeza inakuwaje hadi tunafikia kuifunga Simba ambao wao wakiamini kwamba ina kikosi kizuri zaidi. Nataka tu niwaambie watazamaji wa TBC, Yanga kama Yanga, Yanga hii sio kama ile walivyotegemea wao, Yanga ya maduka. Yanga hii imejimarisha kila kona. Ndio maana wachezaji wa Yanga, hata mchezaji ambaye wewe ulikuwa unategemea kwamba anafunga, afungi huyu, anafunga mwingine. Yaani Yanga wachezaji wao wengi wenye uwezo wa kucheza dabi, tofauti na wale ndugu zetu wa upande wa pili ambao ni Simba. Leo kwa uwanja huu wa Lake Tanganyika, kwa jinsi nilivyouona, kwa jinsi tulivyojipanga kama mashabiki wa Yanga, kwa jinsi ambako tulivyokuwa tumejiandaa kuhusiana na mchezo huu, tunapiga pale pale kwenye mshono, kwenye kidondo. Unajua siku zote ukiwa na kovu sehemu yoyote ile, kwa mfano una kovu kwenye mkono au sehemu nyingine yoyote ile, au kwenye mguu au usoni, pale kwenye kovu ile kidonda kama kijapona vizuri, ikitokea mtu akapiga tena pale kwenye kidonda, unapata maumivu mara mbili ya ile, kwa sababu Simba tuliwapiga tarehe 3 pale uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Tukawafunga goli moja ambalo lilifungwa na Gift Zawadi Mauya huyu. Kile kidonda kijapona vizuri, leo tunapiga tena pale pale kwenye mshono. Kwa hiyo
Sawa, umekuja na huyu mtoto au umemtoa wapi?
huyu bwana ni shabiki wa Yanga, nimemkuta hapa pa uwanjani.
Dogo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Ayubu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Wewe Yanga.
E.
Una leo mnashinda au mnafungwa?
Tunashinda.
Yeah.
Unafikiri nani anashinda leo?
E.
Atakayefunga goli leo?
Tuisila.
Tuisila.
Tuisila Kisinda TK Master.
Imepita hiyo.
Jeshi, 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 jeshi.
Okay, sawa, hebu naomba mniambie, lakini nimeona kwenye kuingia uwanjani mashabiki wa Yanga kama sio wengi kuliko Simba. Hilo unalisemaje?
Unajua mashabiki wa Yanga tumejiamini zaidi. Ndio maana ukiangalia hapo ndani Simba wameingia kule, wamekaa, wametulia kwa kunyong'onyea. Yanga wameingia na shamla shamla, kwa sababu tuna uhakika leo Simba tunampiga tena kwa mara nyingine. Kwa sababu ndio maana unaona kwamba watu wa Yanga wengi bado wako hapa nje, wengine wapo kwenye mishemishe ya kula, wengine wanafuata vinywaji mbalimbali. Wenzetu Simba, kwa sababu kwanza Simba hawana hela. Naona hicho ndio kinachowatesa zaidi. Simba hawana hela. Yanga si tuna hela. Ndio maana hata msemaji wao analalamika analipwa 700,000 ni ndogo. Sisi msemaji wetu analipwa milioni 7, sawa? Milioni 7.
Wewe umejuaje?
Mimi niko Yanga. Sisi msemaji wetu analipwa milioni 7 kwa kila mwezi. Huyo ni afisa habari, bado afisa mhamasishaji. Wenzetu wanalipwa 700,000, ambapo 700,000 ile wanamlipa 700,000 ile Manara kwa sababu kwanza Simba hawana hela kama Yanga tulivyokuwa na hela. Yanga ni timu ya wananchi.
Okay, tuzungumzie game ya leo endapo mtapigwa labda. Umekuja na usafiri gani kwanza?
Mimi kwanza nimekuja na ndege. Sisi tumekuja na ndege na tuondoka na ndege, tunaondoka na timu. Siku zote tunapokuwa tunasafiri tunakuwa tunategemea muda mwingine usafiri wa ndege, muda mwingine usafiri wa basi. Safari hii tutarudi na ndege.
Sasa endapo
Na kwa nini narudi na ndege? Tunarudi na ndege kwa sababu tunategemea kurudi na kombe, na tunataka pale tunapotua pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport pale, tunataka mashabiki wa Yanga ambao wako Dar es Salaam, wako mikoa karibu pamoja na Dar es Salaam ikiwemo mkoa wa Pwani na karibu yake, waje pale kwa wingi, wanapanga mistari miwili. Kama kipindi kile tulikuwa tunampokea mwalimu, ilikuwa Rais Mwinyi, mimi kipindi hicho niko mtoto kama huyu, alikuwa kwamba akipita rais akija nyumbani au anapita mitaani kwenu, tunapanga foleni kushoto na kulia, tunashika majani, tunampongea, tunampigia makofi.
Hiyo ni baada ya kushinda. Sasa kama hiyo ni baada ya kushinda, kama mtafungwa umejiandaje kisaikolojia?
Hatuwezi kufungwa kwa sababu yani sawa, yani kufungwa Yanga leo ni kitu ambacho ni ndoto, ni sawa na mtu aseme kwamba yeye hatakufa katika maisha yake. Binadamu.
Mtazamaji wa TBC Online, hayo ni maoni ya shabiki wa Yanga ametoka Dar es Salaam na wako hapa wa tayari wameshajiandaa na huo mtanange unaokwenda kupigwa leo hii saa 10 kamili. Ezekiel Simbeye na kuendelea kukuhabarisha kutoka hapa Kigoma, lakini nyuma kamera ni Benson.